Tutakuwa tumesimama, hata uko mgonjwa, uko mdhaifu, simama tu. Neno ni Yesu Kristo. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura 3, Kutoka sura 3 mstari wa 5 hadi 7. Kutoka sura 3 mstari wa 5 hadi 7.
Tunasoma kitabu ya Kutoka sura yake ya 3, tunasoma mstari wake wa 5 hadi 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akasema, usikaribie hapa, ondosha viatu vyako toka miguu yako, maana pahali unaposimama ni nchi takatifu. Akasema tena, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kutazama Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa, maana ninajua mateso yao. Amen.
Tuketi. Ujumbe tutazungumzia siku ya leo inasema Mungu asikie kilio chako. Kuna mtu analia hapa. Kuna mtu iko mkilio ya miaka miaka mingi, iko mkilio, miezi mingi iko mkilio, analia sana. Siku ya leo tunatamani Mungu asikie kilio chako kwa siku ya leo. Amen. Biblia inaonesha juu ya habari za Israeli wakati wako kwa Misri. Pamoja na hiyo watakuwa Misri, imetokana na kutokutii ya Ibrahimu kama vile baba wa imani. Agizo la Mungu lilifika kwake kulingana na kutaka kutimiza ahadi anazomwaidia. Alimupa shurti juu ya habari za sadaka. Ibrahimu atatii kutoa sadaka, lakini vile Mungu amemwagiza hata tai isitue juu ya sadaka. Basi tafika mchana kati, jua na piga vikali. Ibrahimu akaingia katika usingizi. Basi tai atatua juu ya sadaka. Mungu atamwamsha Ibrahimu na kumwambia, pamoja na kukosa utiifu, kizazi yako itaingia katika utumwa huko Misri, lakini ipo siku watarudiaka. Bwana tusaidie. Na hayo itafikia sasa kwa uzao wa Yakobo. Bwana tusaidie. Isaka alizaliwa, yale Mungu alisema haikufika. Itaenda kutimilika kupitia uzao wa Yakobo, kupitia mtoto wa Yakobo ameitwa Yusufu. Bwana tusaidie. Basi pamoja na hiyo, Israeli watakuwa katika utumwa. Tukifuata historia, Mungu atainua mkombozi atakayewakomboa kuwatosha katika hali ya utumwa. Ameitwa kwa jina la Musa. Pamoja na hiyo, Biblia inaonesha kwamba Yusufu alishakufa, Yakobo alishakufa, Ibrahimu haiko, Yakobo haiko, lakini Mungu wao angali mzima. Mungu wao angali anafanya nini? Kazi yake vilivyo. Tunaenda pamoja. Biblia inanionyesha kwamba wakati mfalme Farao ambaye alikuwa amemjua Yusufu atakufa, tayari amekufa. Basi pamoja na hiyo kutainuka mfalme mwingine ambaye hajue agano ya Farao pamoja na Yusufu. Yeye ataingiza Israeli katika utumwa, sababu hajua Yusufu alifanya nini katika Misri.
Hajue Mungu aliyetembea na Yusufu alitembea namna gani. Pamoja na yeye ataingiza Israeli katika hali ya utumwa. Neno la Mungu linaniambia Israeli wakaingia katika mateso makubwa. Na kuambia katika maisha ya mwanadamu kuko hali ya shida na kuko mateso. Mimi nitaongea kama mtu kwa mshida, ni mtu ambaye angali anaona maisha kawaida, ni mtu ambaye anajua haizuru muda, hiyo shida inaweza fika mwisho. Lakini kama mtu atajua mimi nimekuwa katika magumu, katika mateso, atakuwa amejitofautisha na mtu yeyote, atakutanana naye haizuru fasi, sababu atajua yeye ameitwa kwa jina la mateso, na hapo hatajilinganisha na mtu yeyote, sababu ana haja Bwana wa mbinguni peke asimame, na imani yake amemwambia kama Bwana asipomtosha kwa hii mateso, wala kuna mwanadamu anaweza kumtoshe. Sema amen kanisa. Mara tena sema amen. Basi pamoja na hiyo, Israeli kaingia katika magumu makubwa, wakaingia katika mateso. Na wakati watakuwa wako katika mateso, neno linasema wakaugua katika hali ya utumwa ambayo Farao amewatia ndani. Unajua kuna mtu ameishi akiangalia maisha yake atakuta kama ni mtumwa, labda kwa mtumwa wa watu wengine. Wewe unasaidianaka lakini hakuna anaweza kukusaidia. Wewe kama uko na shida hakuna mwanaweza kukukaribia, lakini kuna watu wengine kama wako na matatizo pale njoo wanakuona wa valeri. Kama hawana matatizo hawawezi wakakusemeshe, hawawezi wakakukaribie, hawawezi hata wakakuita kwenye simu. Lakini kama shida ikifika pale njoo watajua kama unakuwaka. Wakati mwingine nitaongea kama wewe ni mtumwa. Bwana tukubali. Kuna mtu mwingine ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa wa dhambi anataka aache dhambi, lakini iko pale pale, iko pale pale. Nataka aache kusema mingi, kusema mingi. Juu kuna watu wanasema mingi, kama hajasemana anasikia hayatulia. Anataka aache hasira, anataka aache uzinzi, anataka aache ulevi, lakini iko tu, iko tu, iko tu. Nitamwita mtumwa wa dhambi. Bwana tusaidie. Na labda anaweza kuambia nitabadilika, lakini iko pale pale. Labda anaweza kuambia mimi nitaacha, lakini iko tumwa ile tabia. Mimi nitamuita mtumwa wa dhambi. Tuko nenda pamoja. Kuna mtu ni mtumwa wa wachawi. Wachawi wamemvamia. Akichunguza ndoto zake amevamiwa na wachawi. Akiangalia maisha yake anavamiwa na wachawi. Hakuna kitu kinaendekaka mu maisha yake, hata apange mpango wala haikamate. Na kuna mtu mwingine kabla hajaomba maisha hawezi kabadilike. Bwana tukubali sana. Tuko nenda pamoja. Kuna mtu mwingine amekuwa mtumwa wa Kristo. Mtumwa wa Kristo. Mimi nitapea huyo mtu tena moyo. Heri tuwe watumwa wa Kristo, hapana watumwa wa madui, hapana watumwa wa shida, hapana watumwa wa majaribu. Mtumwa wa Kristo ama yule ambaye Kristo amemfanya mtumwa, ni Kristo amekaa ndani mwake. Huyo mtu haiko tena njoo ameishi, bali Kristo ameishi ndani mwake. Hakuna kitu atafanya ambacho Kristo hamwagize. Atakubali watu amchoke, lakini Kristo asimchoke. Atamfanya Kristo wa kwanza katika maisha yake. Atamfanya Kristo kwa kila mipango ni wa kwanza, apange pamoja naye. Abarikiwe mtu kama iko hapa, Mungu amkumbuke. Sema amena. Changamuka, sema amena. Sema amena kubwa. Basi pamoja na hiyo, Israeli wakakuwa katika utumwa. Mfalme Farao amewatia katika utumwa mkali. Neno la Mungu linasema pamoja na utumwa wataingia ndani. Biblia inasema kwamba pale watamkumbuka Mungu, sababu waliugua zaidi. Wakati mwingine ugua juu ya maisha yako, Wakati mwingine ugua juu ya maisha wengine, wakati mwingine ugua juu ya nchi yako, inabidi ugua hata juu ya kanisa lako naloingia ndani. Tuko nenda pamoja. Basi pamoja na hiyo, wakati watakuwa wameugua, wataenda mbele za Mungu. Na wakati watakuwa mbele za Mungu, Biblia inasema wakaanza kulia, wakaanza kumulilia Mungu. Kama utakuwa hapa siku ya leo, jifunze kulilia Mungu wa mbinguni, hapana kulilia mwanadamu. Lilia Mungu aliyemfanya huyo mwanadamu waweze ukalilie. Lilia Mungu ambaye ameweka huyo mtu na gisi iko juu ya maisha. Maana Mungu aliyemupa ni Mungu uko natafuta, ni Mungu uko naomba. Israeli wakajikuta hawatalilia tena mfalme Farao, wakafanya hatua waende wakamlilie Mungu ambaye amewajua na kuelewa. Na ndio kwa maana siku ya leo jitahidi umlilie Mungu peke yake juu ya maisha yako. Sema amena kanisa. Pepe ya Baba wa mbinguni, mara tena pepe ya Bwana. Sijasikia wamefunguka. Mara tena. Biblia inaniambia hivi, hapo ndipo wakati watamulilia Mungu, wanaenda mbele za Mungu wakilia, wanaenda mbele za Mungu wakiomboleza. Maana nitaongea habari za kulia ni kama kuomboleza. Mungu akafanya nini? Akasikia kilio chao. Sababu kuna wakati kilio cha mwanadamu kinamfikia Mungu mpaka mbinguni. Basi Mungu akasikia kilio chao. Bwana tusaidie. Na wakati Mungu atasikia kilio chao, Biblia inaniambia akakumbuka agano, agano. Sababu Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Tena Mungu heshimu nini? Agano. Notaelewa hata tukue hapa, kuna watu wa maagano hapa. Pamoja na watu kuwa na maagano, pia kuna mtu wa agano. Bwana tusaidie. Kuna mtu wa agano. Hata watu walikosea wote, kama huyo mtu haiko, aibu itakuwa iko, lakini akifika mara moja agano inafanya nini? Inafanya kazi. Maana Mungu ni Mungu ameheshimu maagano. Amena kanisa mara nne. Ongezea vigelegele kubwa sana. Piga vigelegele mbele za Bwana. Biblia inasema Mungu akakumbuka agano lake pamoja na Ibrahimu, pamoja na Isaka, pamoja na Yakobo. Akakumbuka. Kama angekumbuka agano lake na kanisa hili, kila mtu angefanyikiwa hapa kiroho na kimwili. Basi Mungu akakumbuka, sababu ni Mungu wa maagano, anaheshimu agano. Kama aliagana na wewe, usicheze na agano. Bwana anaagana na wewe mwimbaji, ameagana na wewe namtolea sadaka, ameagana na wewe mtumikie kwa kazi fulani. Hata watu wainuke juu yako, heshimia agano lako na Mungu. Una agano na Mungu, hauna agano na mwanadamu. Bwana apewe sifa. Sijue kama naeleweka. Pamoja na hiyo, Biblia inaniambia Mungu akaona Israeli, akaona Israeli. Kuna kuona na kuna kuangalia. Maana maandiko yanasema akaona Israeli, baadaye akaangalia Israeli. Mtu anaweza kukuona na hajakuangalia. Ona mtu kwanza. Ukimkazia kwa macho ya muone. Kwa kuona na kuangalia, muone kwanza. Hapana. Hapana. Haiko vile. Nasema ona mtu. Aba bangana angaliana, haiko kuona hivi. Wewe uko naangalia. Kuko kuona na kuko nini? Kuangalia. Kama utaona mtu, maana yake unamuona nonageuza kichwa. Taona mtu iko napita mjia. Naona fulani, lakini haukumwangalia nenda wapi. Haukumwangalia kwa unafanya nini.
Na wanaweza kukuuliza iko nafanya nini, unasema mimi sikumbuke hata. Nilimuona tu anapita, nilimuona tu munjia, nilimuona tu fasi fulani. Lakini wala haukuangalia anaenda wapi, haukuangalia njia gani anapita, haukuangalia kazi gani kona fanya. Sasa Mungu akaona kwanza nini? Israeli na mateso. Akamuona Israeli kama vile hapa angeona mtu kwanza, kama iko hapa sai juu mbingu kama zikikuona tunatamani zikuangalie. Mungu akaona Israeli. Akisha kuona Israeli, maandiko yanasema ni pia akaangalia Israeli. Kama Mungu atatuona leo, natamani pia atuangalie kama tuko hapa. Angalie uko hapa, uko nafanya nini? Angalie umefika hapa kufanya kazi gani? Angalie shabaha yako kufika hapa ni shabaha gani? Angalie kwa nini uliacha vyote ukakuja hapa. Bwana angalie. Amen. Naongea Mungu angalie. Pamoja na hiyo, alipoangalia, maandiko naniambia nini? Hapo kulikuwa mtu mmoja maitwa kwa jina la Musa. Huyu Musa ni mkombozi wa Israeli kuwatosha Misri, lakini hata waingiza Kanaani. Yeye kazi yake ni kutosha, kukomboa, lakini hafikisha kwa nchi ya ahadi. Kuna yule ambaye atafikisha. Bwana tusaidie. Ameitwa Yoshua Mwokozi. Amen. Basi pamoja na hiyo, huyu Musa atakuwa iko kwa babake mkwe Yetro. Alikuwa amepewa kazi ya kuchunga kondoo za babake mkwe. Na kama atakuwa amechunga kondoo za baba yake mkwe, katika hali ya ulimwengu wa kiroho, ameanza tayari kazi ya uongozi, ameanza tayari shule ya uchungaji, namna kuchunga kondoo, namna kuongoza kondoo. Nataka nikuambie, pamoja na mwito, Bwana atakuita, ataita mtu yeyote. Jifunze na hiyo mwito, usiingie mkazi usioelewa. Bwana tusaidie. Wakati mwingine pale mbeleni unaweza kuama na kuna ambaye atakutosha pale. Tuko nenda pamoja. Basi alikuwa pale katika hali ya kuchunga kondoo, na maandiko yananiambia pamoja na kuchunga kondoo alikuwa kwenye mlima wa Bwana imeitwa Horebu. Pale njoo iko nafanyia kazi ya kuchunga kondoo. Na nitaongea hapa ni habari ya shule ya Mungu peke yake. Angalia, pamoja na hiyo Musa alifanya miaka 40 katika nyumba ya Farao. Yeye ameishi kama vile mtoto wa mfalme, lakini japokuwa sio mtoto wa mfalme Farao. Alisoma masomo ya Misri, aliishi hali ya maisha ya amani na raha, lakini pamoja na hiyo hakujisikia kujaa furaha. Sababu gani? Yeye si mtu wa nyumba ya Farao. Haleluya! Na mama yake mzazi pamoja na kumchunga mnyumba ya Farao, alimwambia binti wa Farao, sio mama yako, mimi ndio mama yako. Na kama uko huku ujue kama tuko watumwa wa ndugu zako wako katika shida mahali fulani, njoo kwenye wako. Wewe kama uko hapa uliletwa bano, ulikuwa katika, umekuwa karibu na maji, hapo ndipo binti ya Farao akakuleta. Lakini pamoja na raha uko nayo, usisahau wa ndugu zako. Tuko pamoja. Na siku moja iko natembea, anakuta Mumisri pamoja na Mwebrania, yani Muisraeli, wako na gombana. Alipowakutana, Biblia inasema akachukua Mwebrania akamtenga na Mumisri, akatoa na Mumisri, akafanya nini? Akamuua, akamficha chini ya mchanga. Musa kaelewa kuna mwenye anamuona, akajua mambo amefanya ni mambo ya siri, ijapokuwa kuna siri mbele za Mungu.
Mungu wetu anatujua na tuelewa. Kuna mambo ulifanya kongali msichana, hata leo tumikie Mungu, hata leo fanye sambla. Elewa hiyo mambo kama hujawahi kuitubu, Mungu angali anaiona. Kuna mambo ulifanya ngali kijana, leo umekuwa mzee, umeificha. Mungu angali anaiona kama hujatubu. Hata ulibatizwa kwa maji mengi, hata ufanye huduma, kuna mambo ya siri ulifanyaka na unaificha, lakini Bwana anakuambia hata ufichike, anaijua, anajua siku, anajua mawazo yako, anajua unavyolala, anajua unavyotembea. Utajificha mbele za mke wako, mbele za mume wako, mbele za mwenzako kanisani, hata jirani mkartie, hata pastor yako, lakini mbele za Mungu hakuna kujificha. Kanisa, tuko naenda pamoja, hakuna kujificha. Najua mwenyewe ulichokifanya, unajua mwenyewe siri yako, unatembea je mbele za Bwana? Unajua Musa kajua kuna najua. Siku moja kona tembea, nakutana na Mwebrania. Haleluya. Nakutana na Mwebrania wako nagombana, kaingia katikati yao, kawaambia, nyie msigombane, muko watu wa jamaa moja, muko watoto wa kabila moja, damu moja, msigombane. Mwebrania moja akamwambia, je Musa, wewe unawaza wewe ndio utakuwa mwamuzi juu yetu? Unawaza gisi ulifanya ule Mumisri ndio utanifanya mimi? Ndio nawaza Musa, gisi ulifanya ule Mumisri ndio nawaza utanifanya. Biblia inasema tangu pale Musa kakimbia katoka nchi ya Misri, sababu habari kajulikana kwa Farao, ilibidi Musa aingie katika ukimbizi. Na hapa njo tunasoma tafikia kwa nyumba ya Yetro, kuhani wa Midiani. Huyu kuhani alikuwa na wanawake wasichana, na Musa tawakuta sababu alikuwa hana gaso. Au wasichana wako nachunga kondoo za baba yao, na wachungaji kondoo wengine wanawasumbua. Musa wakati atawakutana atakuwa amewatosha mu mikono ya wale wachungaji. Pamoja na ile hao dada watamchukua kumpeleka kwabo, na kule kule kwabo na njoo atapata mwanamke mwa ile ile nyumba, na njoo ataoa mwanamke. Tuko naenda pamoja. Sasa pamoja na kuoa mwanamke mmoja, Biblia inanionyesha kwamba Yetro babake mkwe akampa kazi ya kuchunga kondoo, njoo kazi atampea. Na huyu Yetro njoo baba yake wa imani wa Musa. Pepe ya baba mara tena, mpepe Bwana wa majeshi. Haleluya. Pamoja na hiyo, maandiko yananiambia Musa akaanza kuchunga kondoo za baba yake mkwe. Kadiri kona chunga kondoo, iko mshule ya uongozi, iko mshule kwa habari za kuchunga kazi ya Mungu. Nilikwambia alifanya siku miaka 40 pale kwa Farao. Hapa kwa Yetro na atafanya miaka 40 ingine. Taelewa pia Mungu ni pole pole, pana kuwa presse. Mungu anaweza kuambia vitakuwa hivi, sikatai, lakini uache mapenzi yake fanye nini? Ifanyike. Sababu mapenzi ya Mungu inaenda gisi anataka. Na mtu wa imani haiko mtu wa kujipangi, ni mtu achia Mungu afanye anachotaka juu yake. Tuko pamoja. Basi pamoja na hiyo, Musa atafanya miaka 40 tena pale kwenye nyumba ya baba yake mkwe Yetro. Sasa hapa atakuwa iko kwenye mlima. Biblia inasema ni mlima wa Bwana. Kama tuko hapa ni mlima wa Bwana, sio mlima wa mwanadamu, ni mlima wa Bwana. Tunaenda pamoja, na kila goti litapigwa hapa. Hapa sio fasi ya kuingia gisi unataka. Hapa sio fasi ya kuamuamua gisi unataka. Hapa sio fasi ya kushauri gisi unataka. Hapa sio fasi ya kuongoza ongoza gisi unataka. Hapana, hapa ni tofauti na nje. Hapa ni tofauti na nyumbani kwenu, nyumbani kwako. Hapa ni tofauti na nafasi yako ya kazi. Tunaenda pamoja. Ukiingia hapa, amini kama maisha yako itabadilika, iwe ya kiroho ama ya kimwili. Ukiamini hapa, jua kama ulikuwa mgonjwa utapona.
Ukifika hapa na unaamini Mungu mwaiko hapa, hata miaka ipite utazala tu watoto. Kama umefika hapa na unaamini Mungu anafanya kazi, aliyeweka kisima hapa, hata wachawi wapange mipango mibaya juu yako, mipango yao haitakukamata. Na mtu aseme amena mara saba kanisa. Amen. Bwana tusaidie sana. Pamoja na hiyo, Musa atakuweko kwenye mlima wa Bwana. Iko katika mlima iko nafanya kazi ya uchungaji wa kondoo. Kama nitaongea hapa mlima Horebu, wasoma Biblia wanasema ilikuwa ni mlima Sinai. Tuko pamoja. Pamoja mlima Sinai huko chini, huko chini wameita Horebu. Tuko pamoja. Kule juu itaitwa nini? Sinai. Sasa iko na chunga kondoo kwenye mlima wa Bwana. Pamoja na hiyo, malaika wa Bwana akaonekana pale. Malaika wa Bwana akajifunua mahali pale. Basi malaika wa Bwana akaonekana kwenye mlima Horebu. Na wakati atajifunua kwenye mlima Horebu, maandiko yananiambia atajifunua kwa juu, kwa hali ya mwali wa moto. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Kipima kucheza naye atakuteketeza. Bwana pewe sifa. Atajifunua kwa moto. Na kama iko nataka fanya kazi yake mahali, inabidi awashe moto pale. Kama vile niko nasikia aliwasha moto hapa tangu mwanzo mpaka mwisho. Mungu hujifunua katika moto wake. Na wakati moto inashuka, sherti itateketeza kila vita yote, itaramba kila shida zote. Kumbuka hata Karmeli kupitia Nabii Eliya, Mungu alijifunua kwa nini? Kwa moto, kwa moto. Wakati Eliya alisema Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu wa kweli, na Waebrania wakasema Mungu ni moto ulao. Sasa Musa alikuwa pale. Biblia inasema nini? Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana. Wasoma Biblia wanasema wakiongea malaika wa Bwana ni Yesu Kristo peke yake anashuka pale. Haleluya. Malaika wa Bwana akafanya nini? Akaonekana kupitia mwali ya moto ndani ya kijiti. Kijiti kikaanza kuwaka, lakini hakiteketei, hakiteketei. Kijiti kiko kinawaka. Musa iko pale. Biblia inasema akaona namna kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei. Pamoja na hiyo, alipoona, maandiko yanasema nini? Musa akageuka, akageuka aangalie kwa nini kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Sikia, pamoja na kugeuka, Mungu alipoona, Mungu alipoona anageuka. Haleluya, haleluya. Mungu hakusema naye na hajageuka. Mungu hakujifunua kwa Musa na hajageuka. Kijiti kinawaka, moto inawaka. Musa alishaona moto lakini hajageuka. Amen. Hajageuka, angali Mungu naye hajasema naye juu ya nini? Hajageuka. Kuna tabia ambayo ngana kuvamia tangu numero 1 mpaka leo, ile ile tabia ungaliki nayo tangu ulibatizwa mpaka leo, ile ile tabia ungali nayo tangu ulioa ama ukaolewa, hiyo hiyo tabia ingaliki tangu uliingia mujibu mpaka leo. Unajihesabilia miaka mingi, labda hata mgenyi mwalikuya leo anakushinda. Hakuna mabadiliko, kote ule ule.
Uko tu pale pale. Ulikuwa kama mchoyo na mpaka leo uko mchoyo. Ulikuwa mlevi na mpaka leo uko mlevi. Ulikuwa mwizi na mpaka leo uko mwizi. Ulikuwa msema bongo na mpaka leo uko msema bongo. Ulikuwa mtu wa kiburi na mpaka leo uko vile vile. Ijapokuwa umebatizwa kwa maji mengi, lakini bado kugeuka. Ijapokuwa unamtumikia Mungu, lakini bado kugeuka. Ijapokuwa ukose kanisa, lakini kuna hali haujageuka bado. Uko ule ule. Uko ule ule. Umebaki katika kujizani. Na maandiko ikasema anejizani angalie vizuri asije akaanguke. Na wengi hapa wamebaki katika kujizani. Na wengi hapa hawana tena utisho, huongea gisi wanavyotaka. Hata nyumbani mwa baba huongea vile vile wanavyotaka. Na wanakuja tafuta baraka, wanakuja kutafuta neema ya Mungu. Utisho wa neno la Mungu hakuna, utisho wa maombi hakuna. Hata bapange faragani, sauti ya Mungu haseme aliyesema ni Mungu, ndafika tu, hata sitashinda, niombe hata dakika 15, labda hapa ndio jibu yangu itatokea. Lakini mtu ni kanisani, lakini ni mwandishi, anabakia kukosoa mipango ya Mungu, anabakia kukosoa sauti ya Mungu, anabakia kukosoa kanisa la Bwana, wala hakujua wakati Mungu aliweka kazi yake pale kusudi amkosoe. Sijue kama kuna mtu ananisikia. Tunaenda pamoja, tuko pamoja. Musa kageuka. Biblia inasema alipogeuka, Mungu naye anaona gisa anageuka. Pale pale akafanya nini? Pale Mungu sasa atasema naye, atazungumza naye, atamwambia Musa, pamoja na kugeuka, vua kwanza kiatu. Siwaze hapa ni mzaa, siwaze hapa ni soko, siwaze hapa ni nyumba ya Yetro. Musa, hata ni kuhani, usiwaze hapa ni nyumba ya Yetro. Hata yeye amekupa kazi na unaishi vizuri. Tofautisha hapa na kwenye unatoka. E Musa, mahali hapa ni fasi patakatifu, iko natarajia baraka. Hakuna kusudi uamshwe kwa Yesu ni jibu. Ianzie kukichwa ya kanisa, mchungaji mpaka mtoto mdogo Ekodi, kwa maisha ya utakaso, kwa maisha ya kuogopa sauti ya Mungu. Hii kanisa lilianza kwa sauti ya Mungu, halikuanza kwa huduma yoyote. Tuko naenda pamoja. Kumbe ni kituo cha manabii, ni kituo cha manabii, kama vile Nayota, kama vile Beteli, kama vile Yeriko. Basi pamoja na hiyo, Mungu atamwambia Musa, vua viato yako. Na wewe baba uko hapa, vua viato. Mama uko hapa, vua viato. Kuna viato uko nayo, kuna viato ngali unavaa umevificha. Bwana anatamani ufanye nini? Uvivue. Haleluya. Wakati atakuwa ameambia Musa, Musa atasikia sauti ya Mungu, atashika kile Mungu anamwambia, atavua viatu, atatengeneza, atatubu. Baada ya kutubu, Mungu atamwambia sasa, atamupa misio ya ambayo atafanya, atamupa kazi atafanya. Atamwambia Israeli imeugua katika mateso makubwa ya utumwa, na kilio chao kimenifikia. Haleluya, haleluya. Ukisoma maandiko utakuta mahali Musa kashindwa hata kuangalia Mungu. Sababu ya nini? Ya oga. Akashindwa kuangalia Mungu. Juu akajua Mungu ni wa kuogopesha, kajua Mungu ni wa kutisha. Mungu haiko mwenzetu utaongea kisi unataka. Mungu haiko mwenzetu utanungunikia. Mungu haiko mwenzetu ambao utapingana naye. Yeye akashindwa hata kumwangalia, kaogopa.
Na wewe utajua kuogopa mahali hapa, utajua kuogopa huduma Mungu amekupa, utajua kuogopa watumishi wa Mungu, utajua kuogopa mpango Mungu amepanga juu ya kanisa, utajua kuishikilia vilivyo. Sauti ya Mungu wakati nashuka, utajua kuinama na kufunga macho yako vilivyo. Hapana kulala, hapana kulala. Kifungua masikio yako usikie Mungu iko nataka sema nini juu yako. Mungu iko naongea nini juu yako. Mungu wetu atukubali sana. Takuwa umeogopa. Mhubiri anasimama, utajua tayari amefika. Mungu kutumika ndani ya mhubiri. Utaombea mhubiri na kushika kile kenye kona sema, wala usikigeuzia mtu yeyote. Tuko naenda pamoja. Haleluya. Kama sifa na maabudu itashuka, sote tutatetemeka. Katika maabudu hawajasema tuombe, tutaimba kwa sauti. Sawa, nasema muabudu Mungu kwa maombi. Pale tutafungua vinywa vyetu, tunaanza muabudu Mungu kwa lugha yoyote, lakini kwa umoja tuliimba kwa sauti, tena kwa umoja tutaomba kwa sauti. Mungu atamupa misio ya kwenda wapi? Misri. Maana kilio kia wana wa Ibrani, wana wa Israeli kimemfikia Mungu, tayari kimefika juu ya Mungu pale mbinguni. Na we siku ya leo ujumbe tuko nayo, kilio chako kimfikie Mungu. Bwana angalie mateso yako, asikie kilio chako siku ya leo, maana kuna machozi uko nalia. Na ikiwa Mungu ataona mateso na kusikia kilio juu Israeli lilia, kama Israeli haingelia, Mungu angesikia. Kama Israeli haingelia, Bwana hangesikia. Bwana atasikia sababu amelia. Na sisi leo tutaambia Mungu asikie kilio, akondisio ke utalia mbele za Mungu. Inamisha kichwa. Kabla tuombe, nitakuombea kwanza.